Alright. Popote ulipo mtazamaji wa BKM TV Kenya, na kukaribisha katika upande ule mwingine wa Tembea Afrika. Na maeneo ya leo tumetembea mahali panaitwa Bungoma na ni mahali pazuri sana. Nataka tuone watazamaji wa BKM TV Kenya, muone mahali panaitwa Kanduyi, muone mazuri ambayo yameundwa pale, ni nini kiko pale, ni geographical nini iko pale, utazame na utaenjoy haya yote ndani ya BKM TV Kenya. Nami wako Prince K aka Babu. Usiwase na usiende mbali, tazama sasa ndani ya BKM TV Kenya. Ni mimi wako Prince K aka Babu, na kuletea utazame Afrika na utembee maeneo Kenya, mahali tuliko tunatazama mawe ambayo yameundwa yakaundika kwa njia ya ufasaha na yanayopendeza, ambapo ukitazama mtazamaji wa BKM TV Kenya utatamani kuona huko. The geographical site by the BKM TV Kenya. Nami wako Prince K aka Babu, tutazame tuone hapa ni wapi, nitakuelezea moja kwa moja. Ni mimi wako Prince K ndani ya BKM TV Kenya. Alright. Hapa niliko ni maeneo ya Kanduyi constituency, sehemu inaitwa Tuti Marakaru Ward. Hapa unaona mlima mizuri mizuri, nitakutembeza mawe. Angalia, tuna tumachi hapa, kuna machi hapo imekwama. Watoto machi, nina uhakika tukipata kitu kama chumvi hapa hapa nitauza hapo, mtazamaji, hapa hapo, ikipata kitu kama chumvi pia ishikwe sana vizuri, chumvi ya mboga ishikene. Angalia hapa Wakenya wanang'ang'ana pia, licha ya maisha ni magumu. Hata ukitazama hapa kuna mahindi imemea hapo, mahindi mzuri hapa kwa hii mlima. Mlima mzuri ukipanda ni mrefu na unapendeza. Kando kando hapa juu ya mlima pia maua yamemea vizuri, mandhari mazuri tena ya kupendeza ndani ya BKM TV Kenya. Nakwambia mtazamaji, ni mambo mazuri tena ya kupendeza. Kisha unaona niko na rafiki yangu hapa anasema ambapo anataka kutuambia hii mandhari ameiona iko aje. Karibu sana rafiki yangu.
Eo, wale wanadada wenye wanapenda kujenda kujionea mambo mazuri, ndio hii maua unatembea eba kwa mtu wako kwa mahali kunye huku ujionee.
Hapa hauitishi kitu, kutazama ni free, kutembea ni free. Lakini ukitaka BKM TV Kenya na BKM Tours Shows wanaweza kukaribisha na wakulipie gari ikulete, ila utalipia mandhari yako ya kutembea tu, utalipa pesa ya kutembea Bungoma County. Ni maeneo mazuri sana, angalia mpaka tumachi tumekwama hapa. Hii ni sehemu moja ya mawe yaliyo katika hapa, maana hapa tuliko ni Tuti Marakaru Ward. Ukitazama pale, hiyo ni mandhari ya mawe mazuri, vilima vimeinuka, sijui kama unaviona vizuri, miti, maua, miti, unaona miti ya kienyeji enzi zile za kitambo ile mmekuwa mkitafuta. Watu wanakuja hapa, watu ukitazama hii machi, watu wamekuwa wakikuja wanakula mahindi zao, njugu. Ni mahali pazuri pa kupendeza, ambapo tutaona hii mawe inapendeza. Angalia mawe hapa, kuna tumawe tuzuri tumesimama vizuri, mtazamaji wa BKM TV Kenya, mandhari yake mazuri tena ya kupendeza. Huyo ndio rafiki yangu Bonik. Haya kidogo tu mkatazame mtazamaji wetu, mawe mazuri ya kupendeza yaliyo na mandhari mazuri tena parefu. Huku unapanda free. Kutembea kwetu Kenya ni kusuri tena Afrika, maeneo mazuri. Angalia mlima, mawe imetoka huku chini chini chini, imeinuka hivyo. Angalia ingine ndio ile iko huko chini. Angalia mawe mazuri yanayopendeza, ni mandhari mazuri ya kupendeza. Na Haya yanaonyesha kweli Mungu ni muumbaji na uumbaji wa Mwenyezi Mungu ni wa ajabu. Ndani ya PKM TV Kenya pia hapa watu wa Bungoma hawasazwi, hawachaachwa nyuma, maana kando na mawe kubwa kuonekana huku, pia wanapanda mahindi ya kupendeza sana. Hii hapa tunaposimama hivi, ukiangalia sio eneo zile kubwa huko, hapo ni maeneo ya chuo kikuu cha Kibabii, kinaonekana vizuri pale huku wote hivyo venye unatazama. Kwa hivyo mtazamaji wa PKM TV Kenya, tunakukaribisha uweze kutazama mandhari mazuri na mawe ya kupendeza ndani ya PKM TV Kenya. Ni mimi wako Prince K aka Babu. Kawaida hekima zangu haziniishi na sikosi kusema na nimesema. Kwa hivyo tuzidi kutazama ndani ya PKM TV Kenya. Mtazamaji, unaelewa kwamba ile kitu nimekuwa nikisema, hii mawe inapasuka, tuko na cracks ambapo watu wanaelewa the rocks na venye rocks na crack ndio hiyo. Natazama wale wanafunzi wa geography tunawakaribisha huku huku, kuna ruka ruka huku pia mtaona miti kama hii, pia miti mizuri yenye mandhari mazuri ya kupendeza. This is aloe vera. Aloe vera pia ni mti mzuri unaotumika kwa ajili ya matibabu. Pia hii maua mnaiona kuwa maua, lakini pia ni dawa ya kienyeji ya kiasili ambayo inasaidia. Kwa hivyo kwetu hapa Bungoma ukitembea hauwezi kosa vitu vizuri na mandhari mazuri ya kupendeza. Wa chenye sichaona ni nyoka, na naomba Mwenyezi Mungu isije ikatokea ile kubwa ya kututishia na kutoroka. Kwa kweli hii mawe ni mazuri ya kupendeza. Hii ni sehemu moja.
Tuchigokora riria moini. Aiga.
Kwa post.
Eo.
Mlingo bwata
Ribwate, ribwate, ribwate.
tena no lendo bwaterani.
Ah ah. Yeah. Kena mpeke tocha kori. Style chiko chonsi mpaka ni igora.
You can. Chingoli. We use lobes.
Ande tocha kori. Style ndio.
Engoli.
Nani mpaka ande ndi. Awilina igora.
Mtazamaji, unaona hayo mawe yanapendeza. Karibu Bungoma, tazama, enjoy ndani ya PKM TV Kenya, naye Prince K aka Babu wa safari zote barani Afrika. Je, unaona miti imemea katikati ya mawe? PKM TV Kenya tunakuletea habari njema. Tazama mandhari kando ya mawe, wakulima hawaachwi nyuma. Mahindi imemea katikati ya mawe makubwa, na mahindi watu wanakula chakula. Oh!
Ule bono nkuringana. Inche boni.
Watazamaji, mawe ni mengi mazuri, area nzuri ya kupendeza, mandhari yake ya kupendeza. Tembea Afrika ndani ya PKM TV Kenya, haukosi kuona vitu mbalimbali, ila Western hatujafanikiwa kupata wanyama, lakini miti, maua, mawe, mimea na vyakula kando kando ya mawe havikosi. Prince K ndiye huyo babu, hakosi siku zote. Hekima ziniishi mwanangu.
Bono twachire buya. Iga aria noo bagorete. Igo bono tiga ebibaga ebi kare abwate iga nabwate abagusii naende. Nabwate abana bande sobo. Eh? Sika noyo agosoma mariki. Irema. Nkwaba. Ima.
Kweli mawe ni mengi yanayopendeza Afrika, miti ya kienyeji asili haikosi huku. Karibu PKM TV Kenya. Wameapa ya kwamba hawatabishana kuhusu sikukuu ya Krismasi. Kwa mujibu wa kitabu cha Luka 1:26 tunaambiwa ya kwamba mamake Yesu kachukua mimba mnamo mwezi wa 6, ambao ni thibitisho ya kwamba kama Yesu kasaliwa kama binadamu wa kawaida, basi mimba miezi 9 kumaanisha akasaliwa mwisho wa mwezi wa 3 ama mwanzo wa mwezi wa 4, ambapo Wakristo wengi wamejichanganya, ndiko wanasherehekea siku ya kufa na kusulubishwa kwa mwana wa Mungu msalabani. Bali kitabu cha Yeremia 52 aya 31 yatuhakikishia ya kwamba Yesu Kristo, mfungwa aliyekuwa ametolewa gerezani Joakimu mfalme wa Yuda aliyetolewa na Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, ndiyo ilikuwa sherehe iliyofanyika baada ya kukuwa amefungwa kwa miaka 37. Je, hapa kuna ukweli? Mbona wengi tumepotoshwa na Roho Mtukutu na maneno ya uongo ya kwamba Yesu kasaliwa mnamo tarehe 25 Disemba? La hasha.